TV.
Kwa sababu ya ufinyu wa muda wetu hauturuhusu kuendelea kuwepo sana hapa, tukimbie kwenye hamasa ya leo alafu
Hamasa ya leo.
Majira hayaletwi na ubora wako. It is not what you do that determines season. Seasons are there already programmed in the spirit. Ila unachoweza kujua wewe katika majira ni kujua nini cha kufanya. Ndio maana nasema hivi, kila jambo na wakati wake na kila majira chini ya jua. Kila jambo lina majira yake na kila kitu chini ya jua kina wakati wake. Kati ya ubadilishi na vile unavyoenda. Oh, usiku hauji kwenye maisha ya watu kwa sababu watu ni wazinzi, watu ni waongo, watu ni walevi. No, usiku uko tu. Nimeona wengine mnajiuliza maswali, nimemkosea Mungu wapi? Nimefanya kila kitu sawa. No, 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 no. Mungu haulizwi why. Mungu anaulizwa Father, how? You don't ask God why. Why ni swali la pride. Who are you not to get it? Mungu alimuuliza Ayubu, kwa hiyo ulitaka nani apitie unachopitia? Akiwa ameingia gerezani Yusufu, kwa mtu mwenye ndoto, lile ni giza lake, kwa sababu uko nchi ya kigeni, huna baba kule, huna mama, huna mtu wa kukuwekea dhamana. Ushahidi, vidhibiti vya ushahidi vimeonyesha ulimbaka mama wa watu kwa sababu umeacha koti. Watu watakuuliza swali ofisini kwenye yule mama, koti ile linafanya nini? Kwa hiyo mfahamu watu wa Mungu, sio kila anayetoa kithibitisho kweli ndio kosa lilipo. So tunawapiga watu mawe kwa sababu ya ushahidi tulioonyeshwa wa koti. Uliona koti hukukiona kitendo, uliona koti hukuiona sena. Biblia inasema koti aliloliacha akikimbia ndio linampeleka gerezani. Why? You don't ask God why, you ask God how. Na ukimuuliza how, atakwambia hivi, nitawaleta wafungwa wawili wa mfalme. Katikati ya giza lake hamna matumaini, opportunity inakuja. Hata wakati wa giza usiue kipawa, usifiche kipawa gizani. Majira hayakaushi mbegu, ardhi bado ipo, mbegu bado zipo. Swala la nini kitatokea baada ya kupanda mbegu sio kazi yako, anayechipusha ni Mungu. Tunza mbegu zako, tunza kipawa chako, tunza fedha yako. Wakati wa giza huoni pa kwenda, relax, opportunity will appear. May God give you eyes. Ndio maana tunatakiwa kuona gizani. Ndio maana nuru ya usiku lazima iwepo, ili Mungu nione. Wakati sina fedha, sina chochote, nina kipawa gani nilichobaki nacho? Niko gerezani, naitwa Yusufu. Mungu anawaleta wafungwa wawili wa mfalme. Juzi nilikuwa naongea na one of my daughter, ananiambia, baba, ninakoenda hii kazi niliyoitiwa sijioni. Ananiambia, dad, I don't see myself. Nikamwambia hivi, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Wakoma ni wagonjwa, wametengwa, wako kwenye giza lao. Kitu pekee walichokuwa wamebaki nacho wakoma ni miguu ya kutembelea. Tumia miguu. Wakoma vidole vimekatika, hawana kazi ya kufanya, hawafanyi kazi. Mkoma ashiki, mkoma vidole vimekatika, ila ana miguu, naweza kutembea, tembea. Mungu anasikizisha vishindo. Jeshi la Washami wanasikia vishindo vya matairi, miguu ya wakoma inatembea, inaenda. Walipofika walijiuliza maswali, tuko wakati wa giza. Angalia dilema aliyokuwa nayo wakoma, kama wewe hauna hiyo dilema. Anasema hivi, tukibaki hapa tutakufa njaa, tukienda kule sisi ni Wayahudi, wale ni Washami, adui zetu, watatuua, tufanye nini? Wakati wa giza lako umebaki na nini? Unazo nguo zako special special za mgeuza, fua, zinyoshe, fanya mtumba. Marafiki zako sio wote wanaozijua nguo zako, tafuta zile special special, tangaza kwenye Instagram, weka kwenye status ya WhatsApp. Mi una mijitu kibao kwenye WhatsApp, unaambia this dress size ni hii, kipimo ni hiki. Atatokea tu mtu atakaye kuambia hii unauza shilingi ngapi? Unaambia 66,000. Anakuambia hivi, nipunguzie. Unamuondolea 6,000, alafu unauza 60,000. Gauni ambayo wewe umenunua 40,000. Unapoanza kutembea wakati wa giza, Mungu anasikizisha kishindo cha wakoma. Wakati wa giza usitafute kitu kipya. Look around what you have. How to maneuver. Go extra. Yesu alitoa ushauri akasema, kupa maili moja, nenda mbili. Show extra. Show more what you can do. Show extra. Be the best. Wakikupeleka moja, nenda zaidi.
Hamasa ya leo.
pale ambapo akili yako inaishia ndipo ambapo Mungu huwa anaanzia. Nafikiri kwenye utangulizi wetu tumezungumza sana kuhusiana na hili jambo kwamba kuna muda unafika unakuta design kama hauoni mwanzo, hauoni pa kuanzia, lakini pa kuanzia papo. Umesikiliza kwenye hamasa ya leo kwamba unalalamika kuhusiana na mtaji wa biashara wakati una nguo kibao hapo za special ambazo ukizifua vizuri ukazipiga pasi alafu ukaanza kuzipromoti, mteja wa kwanza atakuja atamwambia wa pili, halafu utajikuta umepata mtaji katika kile kile ambacho uko nacho, kama vile Musa alivyoulizwa kwamba una nini hapo? Una jambo gani? Una kitu gani ambacho ukikifanya? Kila mmoja yuko na jambo lake la tofauti. Kila siku tunasema hapa kwenye Zero, lakini pia kwenye hamasa kwamba hapo ulipo kujichunguza, una jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa ustadi kuliko mtu mwingine yeyote. Anza nalo hilo hilo, no matter what. Moja kati ya kitu ambacho Watu wengi sana tunajikuta tunafeli ni pale ambapo kusubiri mazingira yatulie, kusubiri kila kitu kikae sawa. Hakuna mwaka, hakuna mwezi ambao kila kitu kitakaa sawa alafu ndipo uanze. Huwa tunaanza katikati ya changamoto, huwa tunaanza katikati ya magumu, huwa tunaanza. Kikubwa ni kuthubutu na kuchukua hatua, alafu Mungu anazihesabu hatua zetu kuanzia pale tulipoanzia, naye ndipo anapoanzia kuweza kutubariki. Lakini tukikana kunungunika, na utaanza kunungunikia watu kwamba utaanza kuhesabu, unaanza kuona maisha yako sasa ni jukumu la mtu mwingine. Hauna mtaji, unaanza kuona jukumu la kupewa mtaji ni la kaka yako, ni la mjomba wako, ni la dada, kwa sababu tu ana uwezo kwenye familia. Kwa hivyo unaanza kuingia kwenye dimbwi la lawama. Unaanza kulaumu watu, unaona kama hawahusiki na maisha yako, wakati maisha yako unahusika nayo wewe mwenyewe. Niliwahi kusema hapa siku moja kwamba kuna muda unalalamika afu Mungu mwenyewe anakushangaa. Kwa nini unalalamika wakati akiangalia anaona vyanzo vingi sana, anaona mahala pengi sana pa kuanzia, ila wewe ambapo haupaoni kama alivyokuwa Akoma.
Yeah, ni kweli. Unajua kwenye maisha kama huwezi kujisimamia wewe mwenyewe. Na hapo unazungumza kwamba jukumu lako la maisha yako unaona kama ni jukumu la mtu mwingine. Nimekumbuka kuna sikumbuki sana jina ila nakumbuka maudhui ya hiki ambacho nakisema. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaenda kumfuata kiongozi wa dini kwamba baba, naomba nisaidie. Yeye akauliza tu nyumbani kwako kuna nini? Una nini? Akasema tuna mafuta vidogo sana ambavyo viko nyumbani. Akaambia nenda kajaze kwenye madumu yale mafuta uyauze. Alipata pesa nyingi sana kwenye kile kitu ambacho yeye alikidharau.
Na yule mama alikuwa na madeni anadaiwa tena, aliacha mume wake, ni mjane huyu.
Yeah. Mjane, yes.
Akamuuliza akasema, tumebakiza na unga konzi moja tu, yani kama fundo moja la mkono.
Yeah.
Akaambia leta akajaze imani.
Nenda kajaze.
Una nini?
Una nini? Na hilo ndio swali ambalo watu wengi wanapenda, yani ukimuuliza wewe una nini, anaona kama umemdharau au kama umemtukana. Kumbe kwenye kile ambacho unacho ndicho mtaji wako wa kwanza ambao unaweza ukaanza nao.
Hakuna kazi ngumu kama kumshauri mtu ambaye amekufuata akiexpect umpatie pesa, alafu ukamwambia sasa hivi pale pale wewe si una nguo ambazo bado zina muonekano, kwa nini usianze nazo zile?
Nenda akafanye kitu fulani.
Lakini yeye amekuja kuomba mtaji akanunue baloo la nguo, si ndio? Lile wazo unalompa na alichokitegemea anakuwa disappointed na anaona ni dharau.
Na hapo ndo maana kwenye ushauri tunapataga kazi kubwa sana. Na ngumu ni hapa tu, mtu anatamani kushauriwa kile ambacho yeye anachokiwaza.
Anachokiwaza.
Kumbe uhalisia, kama ungekuwa unawaza uhalisia, ungeenda na kuomba ushauri wa nini? Ukiwa unaenda kuomba ushauri, kichwa chako kiwe kama empty bottle. Yaani hakina kitu kinahitaji kuwa kufeed baadhi ya vitu kutoka kwa huyo mtaalamu. Haijalishi ulikuwa unawaza sahihi au ulikuwa unawaza sio sahihi. Jichukulie kama hujui chochote. Yeye sikiliza kile ambacho anakuambia, then baadaye ndo urejee kwenye kule. Kwa hiyo hata kwenye utafutaji tumekuwa tukipata shida sana sababu hiyo hiyo. Mtu anakuambia mbona pale kuna kazi fulani? Ah, kazi hiyo bwana, hiyo nimesikia kuna watu wanapata shida sana, sijui kuna watu wanateswa. Umesikia watu ni wewe?
Changamoto.
Sijui kashindwa kufanya rafiki yako. Kama kashindwa kufanya rafiki yako ni wewe. Kwa sababu kawaida ili upate kazi, aidha uchukue nafasi ya mtu au utengeneze nafasi ya kwako.
Nafasi ya kwako ya.
Za kipi rahisi kati ya hivyo viwili?
Kazi. Kazi.
Kila kazi ni kazi.
Kila kazi ni kazi. Na by the way, uvivu ndipo unapoingilia hapo. Kwa mfano hicho ulichokizungumza, kuna ndugu mmoja ni mfano hai kabisa.
Yeah.
Alikuwa yeye aliwahi kubeba mizigo, si ndio?
Yeah.
Kwenye kampuni moja inatengeneza majembe haya manini, vitu vizito vizito.
Yeah.
Akawa anasaidia kubeba, ana dereva wake anampeleka, baadaye akaanza kujifunza gari kupitia yule dereva, baadaye akawa dereva wa ile kampuni bwana, wa kupeleka vile vitu. Sawa, the moment mimi nilikuwa niko idle miaka hiyo, niko daa, nimekaa kwa kaka, nakula bure, sijui umeelewa, nakula zangu bure, naangalia season, si ndio? Akanambia bana, dogo, ananiambia sasa, mdogo wangu fanya, akanambia kila alichokifanya yeye mpaka akapata nafasi ya kuwa dereva, kubeba yale maboksi ya majembe kupakia kwenye
Kwenye gari.
mdogo wangu. Nitamalizia episode ya pili, episode ya pili nitakumalizia kesho, inakuja.
Utamaliza? Inakuja.
Ilikuwa hatari, akanifikirisha.
Lakini kwa imagination kuna watu tayari wameshapata majibu.
Ni mazito.
Mm.
Yale majembe manini haya? Manini ya, I mean, haya ya kuchimba matindo manini yale.
Matindo sijui manini.
Boksi moja ulitoe chini. Akanipa mchongo.
Eh.
Akaniambia mdogo wangu kwani ukikaa hapa idle na nini? Akanipa mfano wake.
Eh.
Mimi nilianza nikabeba, lakini nao ni dereva. Twende. Sio naelewa.
Ah,
Kwa sababu nini maana yake kingine?
eh.
Unaweza kuwa unamtamani mtu lakini akikuelezea situation mpaka akafika pale, wewe unaishia njiani.
Eh. Mm. Unaishi na kwanza unadharau. Unajua kazi nzuri sana kupata sehemu ambapo hukutarajia kupata kazi.
Of course.
Yaani kwa mfano leo hii unajiandaa wewe umeingia pale kama kuli. Lengo lako ni kuwa kuli, kubeba mizigo. Afu unakutana kazi ya udereva.
Makazi ya udereva.
Ni nzuri sana kuliko uingie pale useme mimi nawaza kuwa dereva, ngoja nipitie huu mlango. Mara nyingi utoboi.
Nipitie mlango. Ni kazi.
Kwa sababu ile kazi ambayo imekuleta pale hutofanya kwa ufanisi.
Yeah.
Akili yako itakuwa nawaza ile kazi ya juu.
Ya juu.
Kumbe kazi nzuri ya chini ndio inakupeleka juu.
Ndio nakupeleka. Ndio kilichonikuta. Hicho ndio kilichonikuta. Nitakuja kumalizia episode ya pili.
Shalom, hivi kwa sasa bustani ya Eden inapatikana nchi gani? Naitwa Ana kutokea Mission. Mwingine anasema kwa kweli ukifika muda kama huu huwa naandaa kiti, meza, daftari na kalamu kuhakikisha naandika vitu vyote vya umuhimu, kwa maana maarifa bila kutunza kumbukumbu hupotea. Na hakikisha kuwa msikilizaji bora na sio msikilizaji. Ni yule yule bilionea wa kesho Raphael Thomas kutoka Geita. Sawa, bilionea kesho. PIDECK, nilikuwa natamani kukuona ila nimekuona kwenye picha bana. Bana aliyebeba kuona mbuji sio mimi. Sanbi hapa. Aha. Sawa, mimi kuedit content zangu nikiwa nacheza content zangu by Sanbi. Sawa. Mwinjilisti, mbona kipindi cha Nchi ya Ahadi hakisikiki? Ni kwa nini? Naitwa Jaden kutoka Mji Mwema. Kwani PIDECK ni nani? Ni photographer video analysis au kocha wa mpira au mchambuzi au mwandishi wa habari tu? Sielewi, maana ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Namkubali sana. Basi atuambie yeye kitu gani anakipenda zaidi haswa ili tupate jina lake kamili. Asanteni, nisome kama Baba Love kutoka Kiseke A. Kitu gani ambacho ninachokipenda zaidi? Mwisho wa kipindi nitakitaja. Ndugu yangu nacheka kwa mbali, sawa. Nawafuatilia hadi mwisho kipindi, nafurahia kipindi chenu. By Wilson Malima Lucas kutoka Magu, Mwanza, Tanzania. Mwingine anasema kaka PIDECK, wewe ni mshabiki wa timu gani? Timu yangu inaitwa Copco Football Club, lakini pia Mtibwa Sugar. Naitwa Konstantini, natokea Mwanza, Kiseke D. Naomba kuuliza, samahani, mbona ukienda Kagera vijijini simu inaandika karibu Burundi? Hiyo ni kutokana tu na tunaita nini, mipaka na mitandao inaingiliana, kwa sababu unajua mitandao mipaka yake sio kama mipaka ya nyumba, kwamba hii lazima iishie hapa na hii lazima iishie hapa. Kwa hiyo ni mwingiliano tu wa mitandao. Roho Mtakatifu, naitwa Gloria Masa. Leo hakika tumeanza na kali ya wiki, nimeielewa sana by pia naanza kuchukulia hatua. Habari ya uzima hapo mlipo, samahani, Ijumaa sijasikiliza kipindi na leo nimechelewa. Swali langu ni muda vipi mmeongeza? Mlisema tarehe 17 ndio mtatoa jibu muda kama mtaongeza. Naitwa Mama Dorcas. Muda bado hujaongezeka. Kikubwa ambacho tumejifunza, tumeambiwa time management for success.
Kama huwezi kubalance muda, ina maana huwezi ukafanikiwa. Tumepewa pia muda miezi 6 mingine kujiangalia. Tutabaki na muda huu huu wa saa 1, kikubwa tuweze kubalance vizuri, na ndio maana tunasema watu mtume ujumbe zenu mapema ili tuweze kuisoma. Tanzania, ukitegemea kipaji cha mpira bila kutoa rushwa kutoboa ni vigumu wa binafsi sana. Sio kweli. Ni wewe tu umechagua njia gani ya kupita. Mjerumani fundi simu kutoka Iloganzara, Maarifa Center kila siku ina vitu vipya vinavyotujenga kimaisha. Namshukuru kwa huduma hiyo. Sawa. Mwingine anasema anaitwa Lazaro Joseph kutoka Igombe, Mwanza. Nawapata vizuri sana, nimefurahishwa na hiyo mada kwa kweli, imenigusa. Imekugusa nini? Da, kumekuwa live hapa, nawaza kununua simu kubwa, maana hiki kipindi cha Maarifa Center tangu nianze kukisikiliza sijawahi kukosa. Anaitwa Isaac kutoka Kitangili. Sawa ndugu yetu Isaac. Naitwa Sylvester Shigomero wa Kagunga Sengerema. Hakika navuna madini sana kupitia kipindi hiki cha watumishi, mko vizuri sana. Mwingine anasema kaka, hizo vocha ni za bei gani? Shinda vocha tunapewa, naamini utaongea kwa siku nzima na utaenjoy. Wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wote waliokufa walikuwa na dhambi, yani huwa sielewi kabisa. Sio kila aliyekufa basi ametenda dhambi. Kufa, kuzaliwa imeandikwa na kufa imeandikwa, kwamba kila mtu atazaliwa na kila mtu atakufa. Na ndio maana kuna watu ambao tunasema kuna kwenda motoni na kwenda peponi. Maisha yako ya duniani ndio yataelezea kwamba wewe unaenda wapi. Umeishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, utaenda sehemu salama. Lakini ukiishi maisha ya kumpendeza shetani, utaenda motoni. Kwa hiyo kufa ni swala ambalo lipo tu. Lakini kuna wengine wanatenda dhambi na vifo vyao vinatokea hapo. Kwa mfano, umeenda kuiba, umepigwa risasi, umekufa. Umeenda kuiba watu kwa hiyo ndio wanachukulia vitu kama hivyo. Ukifanya vibaya, matokeo yake utapata matokeo mabaya. Kwa hiyo kikubwa hivyo. Mimi nashukuru kwa watu.